Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Waziri wa Ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu ametahadharisha viongozi wa mataifa ya Magharibi dhidi ya kuidharau Iran, akieleza kuwa taifa hilo lina uwezo mkubwa wa kimkakati, kiteknolojia na kisayansi ambao mara nyingi umekuwa ukipuuzwa. Lecornu amesema Iran si taifa dogo kama linavyochukuliwa na baadhi ya mataifa, kwani licha ya kukumbwa na changamoto kubwa za kiusalama tangu mwaka 1979 imeendelea kusimama imara na kuhimili vikwazo vya kimataifa. Kauli hiyo ya Lecornu imekuja baada ya mvutano mkubwa kati ya Iran, Israel na Marekani kufuatia shambulizi lililofanywa na Israel tarehe 13 Juni dhidi ya viongozi wa juu wa kijeshi na wanasayansi wa nyuklia wa Iran. Shambulizi hilo ambalo lilielezwa kuwa la wazi na la kichokozi lilifuatiwa na mashambulizi ya Marekani tarehe 22 Juni dhidi ya vituo vitatu vya nyuklia vya Iran, ikiwa ni ukiukwaji wa wazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na ule wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia NPT. Iran ilijibu kwa nguvu ikitekeleza mashambulizi 22 ya makombora dhidi ya vituo vya kijeshi vya Israel. Kufikia tarehe 24 Juni, serikali ya Israel ilitangaza kumaliza mashambulizi yake kwa upande mmoja, tangazo ambalo lilithibitishwa hadharani na Rais wa Marekani Donald Trump. Tukio hilo lilitokea wakati Iran na Marekani wakiwa katika mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran ambao Tehran imekuwa ikisisitiza kuwa ni kwa matumizi ya kiraia pekee. Irani ambayo ni mwanachama wa mkataba wa NPT imekuwa ikipinga vikali tuhuma za kutengeneza silaha za nyuklia. Waziri Lecornu amesema kuwa mashambulizi ya Marekani yalileta madhara makubwa kwenye vituo vya Natanz, Isfahan na Fordow, lakini hali halisi ya uharibifu inaweza kueleweka vizuri zaidi kwa uchunguzi wa ndani ya miundombinu hiyo ya chini ya ardhi. Pia amebainisha kuwa maendeleo ya Iran katika maarifa ya nyuklia yamekuwa ya kasi na ya kudumu kiasi kwamba hata mauaji ya baadhi ya wanasayansi hayawezi tena kurudisha nyuma mwelekeo wa nchi hiyo. Amesema kuwa hatua hizo huwa zinachelewesha tu maendeleo lakini haziwezi kuyafuta. Aidha, Lecornu ameonyesha hofu juu ya kasi ya maendeleo ya teknolojia ya makombora ya Iran, akisema kuwa mafanikio ya taifa hilo katika eneo hilo yamekuwa ya ajabu na kwamba kwa sasa Iran imemudu kwa kiwango cha juu teknolojia ya mitambo ya makombora. Hali ya Mashariki ya Kati inaendelea kuwa ya wasiwasi huku jumuiya ya kimataifa ikihimizwa kuchukua hatua za haraka za kidiplomasia ili kuepusha kuzorota zaidi kwa usalama wa kikanda. Jiunge na Zone Media mtazamaji, ili uweze kuhabarika. Jina langu naitwa Victor Moshi.